Ndugu zangu, mto Nile kihistoria unaanzia Afrika na unaishia Afrika. Mto Nile asili yake ni peponi. Duniani kuna mito mikubwa miwili asili yake ni peponi. Mto Farati ambao uko kule Iraq na mto Nile ambao uko Afrika. River Euphrates, mto Farati unapatikana Iraq. Mto huu chanzo chake maji yake yanatokea peponi, ndo yanashuka duniani, yanasambaa katika dunia. Na hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu katika kuonesha neema za peponi. Kama mnapinga peponi hakuna neema. Na hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu katika kuonesha kama mna mashaka na malipo ya Mwenyezi Mungu basi yamethibitika yapo. Mto Farati unapatikana Iraq, mto Nile unapatikana Afrika Mashariki. Mto Nile historia yake unaanzia Uganda katika ziwa Victoria, hili ziwa lililopo Mwanza hapa, ambalo pia limekwenda mpaka Musoma kule mkoa wa Mara, ambalo huku limezunguka mpaka Bukoba, ambalo limepanda likatokea kule katika mji wa katika nchi ya Uganda. Mto Nile unapatikana katika mji wa Jinja katika nchi ya Uganda. Ukifika Jinja kuna ufukwe wa maji kama unavyoiona ilivyo Mwanza. Kilomita 3 kutoka katika ufukwe ndani ya ziwa Victoria ndipo utakapokwenda kukutana na chanzo cha mto Nile, yani source of river Nile. Pale ndiyo kwenye chanzo cha mto Nile. Na ukifika pale, moja ya vitu utakavyoona katika zile kudura za kiungu, ukifika pale utaona kudura za kiungu. Ukifika pale kwa mtu mwenye akili timamu utaamini Allah yupo na mimi ni kiumbe wake na ipo siku nitakutana naye. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ukitoka ufukweni mwa maji, ufukweni mwa ziwa Victoria Jinja, ukiingia ndani katikati ya ziwa Victoria umbali wa kilomita 3 au 2.5, ndipo unapoenda kukiona chanzo cha mto Nile, maji yanayochemka kutoka katikati ya maji. Narudia tena, maji yanayochemka katikati ya maji. Yaani uko katikati ya maji unaona chemchemu ya maji inatoka chini ya ardhi, inapasua maji ya ziwa Victoria, alafu inatengeneza duara lenye ukubwa wa uwanja wa mpira viwili, mita 200 au vitatu, mita 300, duara linachemka. Yale pale ni maji ya mto, na kuna ukingo unatenganisha maji ya mto na maji ya ziwa. Ukimvua samaki katikati ya maji yale anaitwa perege, ukimvua pembeni ya maji yale anaitwa sato. Wanafanana rangi, wanatofautiana kidogo maumbile. Ndo utaona Mwenyezi Mungu fundi. Hapa anaishi perege, hapa anaishi sato. Maji yale yanachemka, yanapasua, alafu yanapasua maji katikati tena ya maji, yanatengeneza mto ndani ya maji, yani mto uko ndani ya maji. Maji ya ziwa Victoria yamesimama, ukiweka boya hapa halitembei, lakini ukiweka maji katika ziwa Victoria, katika mto Nile, yanasafiri kutoka pale kwenye chanzo cha mto Nile, the source of river Nile, yanaelekea katika nchi ya Egypt, katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ukidondosha boya pale pap, ilo boya utakutana nalo Misri. Kutoka katika chanzo cha mto Nile, the source of river Nile, mpaka kule Misri, maji yanatembea kwa kasi kubwa. Na kwa mujibu wa ramani ya dunia, bara la Afrika lilivyotengenezwa, Afrika kuna miji miwili ndio iko juu zaidi kuliko miji yoyote. Mji wa kwanza ambao uko juu zaidi duniani ni Mbeya, Tanzania, na mji wa pili ni Cairo, Misri. Huu ndio mji wa pili kuwa juu zaidi kutoka uso wa bahari katika nchi ya Afrika, katika bara la Afrika. Angalia maajabu ya Mungu, kwa sababu ule mji ule ni wa pili kwa ukubwa kwa urefu kwenda hewani duniani. Maana yake maji yakitoka mto Nile kwenda katika nchi ya Misri, maana yake haya maji yanapanda nini? Mlima. Unajiuliza maswali, maji yanapanda mlima kwa kutumia mota, nini kinayasukuma maji kutoka chini kwenda juu? Unaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Kwa hiyo maji ya mto Nile yanapanda, yanatoka bondeni yanakwenda juu, na maji haya yanakwenda mpaka yanapita katika nchi ya Uganda, alafu yanapita Sudani ya Kusini, alafu yanakwenda Sudani ya Kaskazini. Baina ya Sudani ya Kusini na Kaskazini kuna mto unakata unakwenda kuelekea katika nchi ya Somalia, ambao baadaye unakwenda mpaka katika nchi ya Ethiopia. Mto huu unaitwa Blue Nile. Kwa hiyo mto Nile una pacha ngapi? Pacha kuu mbili. Una Blue Nile na una River Nile. Mto huu kutoka Jinja mpaka utakapofika Misri, pale unapomwagia maji katika bahari ya Sham ni kilomita 5,500. Umbali wake ni sawasawa na kutoka Jomo Kenyatta International Airport pale Kenya mpaka Oliver Tambo International Airport Johannesburg, South Africa. Ni moja kati ya mito mirefu kabisa Tanzania, dunia, bara la Afrika, River Nile, mto Nile. Mto huu chanzo chake kinatoka chini ya ardhi na asili yake unatokea peponi.